Mkali wa kudensi na mkali wa mapiano kwa sasa hapa Bongo anakwenda kwa jina la Chino Wanaman. Ameweka wazi ujio wake wa record label mpya ambapo amefunguka kuwa record label hiyo ni maalum kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wengi wa kuimba, yani kama na kipaji cha kuimba, lakini pia na watu wengine wenye vipaji vingine kama kucheza, yani kama dance yeye na kupiga picha. Ikumbuke kuwa Chino huwa anahusishwa mara nyingi sana na kujiunga na lebo ya Marioo inayokwenda kwa jina Bad Nation. Hata hivyo, Chino hajawahi kukubali kwamba yupo tayari kuingia kwenye lebo hiyo ya Bad Nation, na wengine kwenda mbali zaidi kwamba Chino yupo chini ya Bad Nation ya Marioo, lakini Chino vyote alishawahi kuvikana kwamba yeye anafanya tu kazi, hakuna uhusiano wowote na Bad Nation. Ikumbuke muda wote Chino huwa anaweka wazi kuwa hayupo Bad Nation bali anafanya kazi tu na Marioo na wanasaidiana kimziki, na hilo Chino huwa anaweka wazi kila siku kwamba katika mtu aliyemsaidia kwenye kuimba mpaka alipofikia sasa na mafanikio hayo ni pamoja na Marioo ambaye alimsaidia sana. Na tukumbuke kwamba Chino yeye alitokea kwenye kudance na ni dancer mzuri sana na anashika nafasi ya kwanza kwa sasa nchini Tanzania. Ila kwa sasa Chino amebadili mawazo baada ya kufanikiwa kimziki, sasa anakuja na record label yake ambayo kwa mujibu wa maelezo yake record label hiyo itakuwa inaitwa Wanaman Record Label. Wanaman Record Label ndiyo lebo ambayo ni ya Chino na itakuwa chini yake Chino Man. Hayo aliweza kufunguka Chino Man wakati akihojiwa na waandishi wa habari katika kwenye press conference ambayo alikuwa anafanya yeye Chino na Nandy kuelekea kwenye tamasha lao ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam. Hayo yote amefunguka Chino Man.